Naweza nikakutana naye, lakini napata wakati mgumu sana ninaposhiriki tukio kama hili. Kuagana kwa aina hii hakuleti faraja hata siku moja, kwa sababu unaagana na mtu ambaye huwezi tena kuja kukutana naye. Ni kipindi kigumu, ni kipindi kinaumiza, lakini kinaumiza zaidi unapoangalia aina ya kifo kilivyotokea. Nilikuwa nazungumza hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tungesikia gari imeanguka, watu wameumia, wamekwenda hospitali, wameuguzwa, alafu wamefariki. Katika ile process ya kuwauguza pengine tungekuwa tunaanza kuyapunguza maumivu, lakini kwa ndugu zetu hawa ni papo kwa papo, gari imeanguka na ikashika moto, hawakuwa hata na dakika moja ya kujitetea. Na ukitazama baadhi yao ni vijana wadogo, bado walikuwa wana ndoto zao binafsi, lakini taifa lilikuwa lina ndoto kubwa dhidi yao. Kwangu nimeyapokea haya kwa maumivu makubwa sana, na kwa idadi hii kwa kweli mkoa na taifa limepoteza nguvu kazi. Nilisema la kwenda kufanya msawazo wa walimu ili shule ile isikose walimu, haswa kipindi tunachoelekea kufungua shule, lifanyike kwa haraka ili shule ile itakapofunguliwa basi wanafunzi wapate watu wa kuwasimamia. Lakini agizo la pili ni kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kutoa elimu ya matumizi ya vyombo vya moto kila wakati. Najua kumvizia mtu na tochi alafu ukamwambia una mwendo kasi, piga faini ya shilingi 20,000, 10,000, linaweza lisiwe jambo la faida sana kuliko ukiwa unamwelimisha madhara makubwa yanayoweza kutokea kutokana na mwendo kasi huo au kuendesha gari lenye changamoto. Lakini kwa wananchi hasa wanaotumia vyombo vya moto, niendelee kuwasisitiza kuchukua tahadhari kubwa, haswa baada ya kuwa tumeuanza mwaka huu mpya.
Namna ambavyo serikali ilichukua hatua ya kushughulikia tatizo hili tangu lilipotokea hadi sasa tunapokwenda na safari ya kuwasindikiza ndugu zetu kwenye nyumba zao za milele. Lakini pia Chama cha Walimu Tanzania kinawashukuru sana viongozi wa Chama cha Walimu wilaya ya Nyasa na wilaya ya Mbinga kwa namna walivyoshirikiana na uongozi wa serikali tangu tatizo hili lilipotokea hadi sasa tunapokwenda kuwasindikiza ndugu zetu kwenye nyumba zao za milele. Chama cha Walimu kinakuwa na uwakilishi tunapokwenda kuwahifadhi ndugu zetu au kwenye nyumba zao za milele. Kila atakapokwenda kuzikwa mwalimu, kuna kiongozi wa chama cha walimu wilaya ya Nyasa atakwenda kutuwakilisha kule. Lakini pia viongozi wa wilaya husika kule tunakokwenda na mkoa husika watakuwepo wakishirikiana na huyu kiongozi anayekwenda kuwakilisha wilaya ya Nyasa.
Jimbo la Mbinga mjini tumepokea kwa masikitiko makubwa sana vifo vya marehemu hawa ndugu zetu. Sisi tunaungana pamoja na familia lakini na uongozi wote wa mkoa kuomboleza misiba ya walimu pamoja na hawa ndugu zetu. Vifo vya ndugu zetu ni vifo vya kutisha na tumepata masikitiko makubwa sana. Mara nyingi tumezoea tukikusanyika katika makusanyiko kama haya, tunakusanyika kwenye sherehe, lakini kusanyiko la leo sio la kawaida, kwa sababu tumekusanyika katika tukio la kuaga ndugu zetu ambao walipata vifo kutokana na ajali. Ndugu zangu, tumepata pengo kubwa kama mkoa kwa sababu tumeondokea na watumishi, lakini pia tumepata pengo kubwa kwenye familia zetu kwa sababu tumeondokewa na ndugu zetu.
Sisi ndugu zetu tuliwapenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Raha ya milele wape Bwana.
Shukrani kwa wananchi wa kijiji cha Buruma ama Chunya ambao walijitokeza kuzima moto wakati gari likiendelea kuteketea. Vile vile nitoe shukrani kwa madaktari, wauguzi, karibu sana. Kipekee nitoe shukrani pia kwa ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo mmeguswa na msiba huu wa watumishi, lakini pia raia wetu katika mkoa huu wa Ruvuma.